Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Apostle John Ngala wa kanisa la Maranatha. Kwa wale wanaotufuatia kwa njia ya YouTube, Facebook pamoja na Instagram, najua utatufuatia baadaye. Mungu akubariki sana. Sisi tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sawa, leo ninaanza mafundisho kuhusu na moyo wa utoaji, lakini nitajikita sana kwenye aina za sadaka. Aina za nini jamani? Hebu simama wewe mwenzako, aina 12 za sadaka. Naomba jamani mnisaidie, mwambie aina 12 za sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, nitafundisha aina ngapi jamani?
12 za sadaka.
Na nitakufundisha. Nitafanya jamani? Nafundisha. Na mimi ni mwalimu, ninaweza kufundisha. Kwa sababu najua somo la utoaji lina mkanganyiko, nimeifanya research ya kutosha, ndio maana nimeandika na kitabu, na pia kwenye mitandao ya kijamii huko tunanyukanaga huko na watu wajuaji, na shetani anainua walimu wake pia kufundisha. Mimi niwaambie wapendwa, hakuna mtu yeyote anaweza akanipa challenge kwenye swala la utoaji, kwa sababu nimeona nikitoa afu nikaona jinsi ambavyo matokeo yanavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na pia Mungu amekuwa akizungumza mimi kwa ajili ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo nataka nikwambie, naomba nisikilize, naomba nisikilize. Alolo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nipungeni, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kama mwanazuoni wa Biblia, tuko pamoja. Nataka niwaambie wewe ulioko hapa na unaosikiliza, ni ruksa kutofautiana kimtizamo. Tuko pamoja jamani? Nini jamani? Ruksa. Tatizo la watu wengi ni wabishi tu. Kuna mtu tu jana nimerusha vitabu vyangu vile nimerusha kuonesha kwenye grupu moja, na ni mchungaji. Yaani nimerusha ni tangazo. Hata kitabu hajasoma, lakini ametoa comment anasema msio mnafundisha mafundisho sio mafarisayo sio. Sasa nikajiuliza huyu amejuaje wakati hajafanya nini? Wanasema do not judge. Si ndivyo? A book by its cover. Yeye ameshahukumu wakati hajaingia huko ndani. Na kama una research, you are not allowed to speak. Sasa mimi nina research na ninajua nachokisema. Ndio maana nazungumza na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa na wewe usikize kwa makini ili kwamba Mungu akusaidie. Na wengi wako kwenye hali waliopo, kwenye ukata waliopo kwa sababu ya kutokutambua. Sasa sitafundisha the whole book, utajipatia kopi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitafundisha kitabu kizima, lakini nataka niguse hizi aina 12 za sadaka. Sasa na kama uko na mimi sasa, naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Mungu, tunapoanza series hii, najua nafuatiliwa na maaskofu, mitume, manabii, nafuatiliwa na watu mbalimbali. Mungu, naomba unisaidie kusaidia kanisa lako, na nisiseme kwa ego yangu, nisiseme kwa sababu tu nataka kusema, bali niseme mtu mmoja asaidike kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5 mpaka wa 6. Aina 12 za sadaka. Kama unaandika aina 12 za sadaka, tusome pale. Biblia inasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa. Sema sadaka zenu za kuteketezwa. Naomba urudie nyuma yangu. Sema sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu, kwa sauti, na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka zenu za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na kondoo. Hilo ni neno la nani? La Bwana. Nianze kwa kusema sadaka ile yasema sadaka za kuteketezwa. Nataka sasa nikusaidie, nisikie vizuri. Ile haipo tena. Tuko pamoja?
Sadaka kuteketezwa haifanyi nini? Kwa nini haipo? Na anajua kwa nini haipo? Eh? Kwa sababu Yesu ndiye sadaka yetu. Tuko pamoja? Alishajitoa. Kwa hiyo huwezi kusema unatoa sadaka kuteketezwa kwa sababu Yesu alishajitoa. Sadaka kuteketezwa kwa unatoa mbuzi, kondoo, wanaenda sasa sitaki kuingia huko sana. Kwa hiyo Yesu alishamwaga damu yake msalabani. Sasa watu wanachanganya, lakini sadaka, kwa hiyo hiyo ndio imeshatekelezwa, lakini zingine zinaendelea kama kawaida. Tuko pamoja? Naomba useme tuko pamoja. Mbona mnanishangaa kama ni, kwani ni si ndio mimi yule jamani? Au kwa sababu nimevaa suti? Bwana asifiwe. Aina ya kwanza ni zabihu. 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 Sema zabihu. Zabihu ni sadaka aina gani? Zabihu ni sadaka ya hiari mbali na matoleo mengine. Mtoaji anayo hiari ya kutoa jinsi ajisikiavyo kwa kadri Mungu alivyombariki. Sawa? Zabihu unatoa kadri unavyojisikia, kadri Mungu alivyokubariki. Ndio hii kwa maneno mengine inaitwa sadaka, yani ya hiari. Kwenye ile kitabu cha ni Malaki amesema zaka na zabihu. Wachungaji wengi au wahubiri wengi wanasisitizaga nini? Mnaniibia nini? Zaka. Lakini anasema zaka na dhabihu. Ndio maana tunafanyaga hivyo watu hawajaelewa, na imekuwa na mkanganyiko kwenye makanisa mengi. Kwa nini watu wanatoa zaka, labda wanapewa bahasha watoke mbele? Bwana asifiwe sana. Awesome. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa mtu mwingine akishatoa fungu la 10 anajua ameshatoa nini? Zabihu. Amna. Zaka la nini? Fungu la 10 ni fungu la 10, zabihu nini? Ni zabihu. Kwa hiyo ukitoa zaka unatakiwa utoe na zabihu kulingana na neno la Mungu. Sasa zaka ni sadaka ya hiari ambayo unatoa, hakuna anayekupangia. Mungu hakupangii chochote ulicho nacho. Wangapi wanaelewa vizuri? Kuna walimu wanafundisha hivi kwamba usiwaambie watu watoe wakati bado ni maskini. Hebu cheka kidogo sana. Jamani, cheka tu kidogo. Bwana asifiwe sana. Usiwatoe, usiwaambie maskini, kwa hiyo wanajifanya wao wana hekima kuliko Mungu. Naulize kwa nini? Wakati wa Agano la Kale maskini walikuwa wanatoa nini? Sadaka. Mungu aliweka kwamba ilikuwa sadaka inahitajika ni kondoo, sadaka inahitajika ni ng'ombe, sadaka inahitajika ni mbuzi, lakini kwa masikini wale ambao watoe nini? Wale wasomaji Biblia, njiwa. Kila mtu ana uwezo wa kutoa nini? Njiwa. Kwa sababu kama hata huwezi kununua, siuende porini ukampige manati. Haleluya. Uanze. Kwa hiyo maana yake maskini walipewa nafasi ya kutoa. Kwa utafiti wangu niliofanya, watu wagumu kutoa sadaka ni watu wa aina hizi mbili. Wa kwanza ni maskini na wa pili ni matajiri. Maskini ana kila sababu za kutoa sadaka. Sasa kitabu changu cha Vikwazo vya Mafanikio Yako nimeelezea maskini mtu aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wao ni wagumu kutoa, anaona kwamba hana cha kutoa, lakini anaweka simu vocha, anasuka nywele, anafanya kila kitu, lakini kwenye kutoa, na akitoa, ndio hiyo nilikuwa nazungumza juzi. Kwa utafiti wangu nilioufanya kwa makanisa ya kiroho, sadaka ya juu sio kwa watu wote ni buku, panya buku ndio sadaka ya nini ya juu kwa wapendwa, kwa makanisa. Ni utafiti unaofanya. Wengi wanatoa jero jero. Unafahamu jero jero? Jero anatoa jero. Yaani kwa hiyo ndio unaweza kukuta kanisa lina watu 300, 500, kahesabu sadaka. Majanga. Sasa mwenzako majanga. Wakishamaliza ndio unakuta wao wako kwa mweka hazina yuko dukani kule au yupo sheli kaenda kufanya nini? Kubadilisha change. Wapendwa wametoa Jumapili. Unajua tu leo Jumapili.
Ni vitu vya ajabu. Mungu atusaidie. Haleluya. Sasa sijasema kwamba mtu asitoe, tuko pamoja. Yaani chochote ulicho nacho, lakini sasa ni sadaka ya hiari. Nisikie vizuri. Ni muhimu kupima kile unachotaka kutoa mbele za Mungu. Usitoe mradi, jiulize sadaka unataka kumtolea inamheshimu Mungu. Naomba niwaeleze. Kama ulikuwa unatoa sadaka kumpa mchungaji, yaani unatoa kwa sababu unampa mchungaji au unatoa kumpa sadaka, kumpa labda kanisa, kuanzia leo nakushauri acha kutoa sadaka. Acha kufanya. Lakini kama unatoa sadaka unampa Mungu, endelea kutoa sadaka. Haleluya. Sasa Mungu haji kupokea sadaka, lakini unavyotoa maana yake yeye anajua umetoa kwake. Sisi kama wachungaji au yoyote anayepokea ni wawakilishi wa nani? Wa Mungu. Labda nikuulize swali, sababu naona mnaniangalia sana. Unapotoa sadaka, kwa mfano, anayekubariki ni mchungaji au ni Mungu? Niweke kwa njia hii. Anayetoa baraka, sababu wengine hapo wataanza, si mchungaji ananiambia ubarikiwe. Sawa, hata akisema ubarikiwe, anayetoa baraka ni Mungu, ni mchungaji? Kwa hiyo unampa nani? Sasa kama unampa Mungu, lazima upime kile unachompa. Tuko pamoja? Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo jiulize, je, nikitoa hii 500, nikitoa shilingi 200, ina sound vipi kwa Mungu? Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 na 7. Wakorinto. Nitakuwa nasoma mwenyewe huku mbele. Wewe unaweza ukafuatilia kwa Biblia yako. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7. Anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sikiliza vizuri hapo kwenye mstari hapo, nipigia mstari mimi pale, naweza kupigia. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Sema kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Sema kwa sauti nzuri basi. Sema kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Kila mtu atende kama alivyokusudia.
Si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu, si kwa huzuni. Bwana asifiwe sana. Ukiona unakuja kutoa sadaka, halo, alafu ndani unafanya nini? Moyo unauma. Yuko mtu mmoja alishuhudia hapa, akasema kwamba kuna mtu alimuomba ampe, alikuwa anafanya biashara, alafu akataka ampe kitu chake kile bure. Anasema akampa, kamoyo kakafanya nini? Kakauma. Juzi jana nilienda mahali, hivi vitabu seti ya hivi vitabu ni 27,000. Seti ya hivi vitabu. Yaani seti kamata hivi yote ni shilingi ngapi? 27. Lakini jana nilienda mahali nikatoa seti ya kwanza nikampa mtu seti 27,000 hiyo nimempa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda jana mahali pengine nikatoa seti mbili. 27 na 2 ni shilingi ngapi? 54. Jana nimetoa kwa shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Sasa lakini nimetoa kwa sababu kwa furaha, alafu ni hela, lakini nimetoa kwa furaha. Lakini unaweza ukatoa unampa, lakini Mungu. Naona. Kwa hiyo unakuta watu wanakuja wanatoa kwa hawana furaha. Na sio kwa lazima. Kwamba mtu asikulazimishe. Mtu asikutishie. Ndio maana tunasema kuna watu wanasema kwamba sio halali kumtishia mtu kama usipotoa labda itakuwa hivi. Lakini kwamba unapokuja kutoa kwa furaha. Na anasema tuwe kuangalia aina nyingine, anasema kwamba apandaye. Kwa hiyo sadaka ni kupanda. Kuna wengine wanasema oh, hakuna kupanda mbegu. Wangapi wameshakusikia? Umewahi kusikia? Sasa wewe unaenda usiletee mawazo yako, tupe neno. Haleluya. Tupe neno. Anasema kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 8, 3:8. Anasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Moja, mmeniibia zaka. Mbili, mmeniibia zabihu. Mwambie mwenzako Mungu anasema kupitia Malaki, mguse, mguse, mguse sikio, mguse sikio. Mwambie Mungu anasema umemwibia zaka, umemwibia na zabihu. Sasa naomba unisikilize. Wako walimu sasa ambao wanasema jamani wewe, Malaki ni sheria.
Tuko pamoja? Huyo ukikutana naye bado na yeye hayuko sahihi. Sababu Biblia ni neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka wapi? Mpaka Ufunuo. Sasa usituletee mambo yako ya kujaribu kuchagua kwamba unataka kitu gani unachokitaka. Alafu ngoja usikie vizuri. Hawa walimu mama mpungie, msinani. Leo nafundisha. Haleluya. Na wapendwa hawataki kufundishwa. Nataka haleluya, utabarikiwa, hawataki. Bwana asifiwe sana. Nikuulize, andiko linalosema mheshimu baba na mama yako iko wapi? Kwenye Agano la Kale au la Agano Jipya? Hata kama iko kwenye Agano Jipya ilianzia wapi? Kwa hiyo hiyo ni nini? Sio sheria. Sasa kama ni hivyo, achana na kuheshimu baba yako na mama yako uone cha moto. Si ndivyo simesema Bwana? Haya, okay. Amkopeshaye, ampaye, amsaidiaye maskini anamkopesha Mungu. Yuko kwenye agano gani? Tatizo leo hata Biblia hamjui. Iko kwenye agano gani? Kwenye Zaburi, si ndivyo? Unasaidia maskini? Kama unasaidia maskini maana yake kwa nataka kwanza nikuondoe kule kwamba usitenge agano la kale na agano jipya. Neno la Mungu lichukue kama nini? Neno la Mungu. Application, matumizi ya neno ndio inakuwa tofauti. Kwa hiyo mmeiba zaka na nini? Na dhabihu. Mwambie mwenzako kama leo hujatoa dhabihu umeiba kwa Mungu. Kama hujatoa zaka umemwibia nani? Wangapi wamenifuata hapa sasa hivi? Hiyo tu tunaanza tu introduction. Haleluya. Sasa baadhi ya watu wamezoea tangu, sasa nisikilize. Tangu utoto, naomba hii hapa wazazi msikize vizuri. Tangu utoto wazazi tumezoea kuwapa watoto chenchi. Wazazi mpo? Kwamba chenchi itatafutwa hapa mpaka Kimara mwisho. Ipatikane mia mia. Mtoto afanye nini? Apewe mia mia. Kwa hiyo mtoto kwenye akili yake anajengewa kwamba Mungu ni Mungu wa mia mia. Hata ukimpa tu ataenda kuchange. Hata bora, hii ndio mbaya zaidi. Bora hata anunue pipi, ale pipi, apate change ya shilingi 100, aje atoe nini? Sadaka. Sasa wa Pentecost wengi na wapendwa wengi, ile concept bado iko wapi? Kichwani. Imenichukua brother miaka mingi sana kutoka kwenye shilingi 500 kwenda kwenye buku mbili kumtolea Mungu. Yaani kutoka kwenye 500 Musa kwenda kwenye nini? Buku mbili. Si yari bwana, si yari bwana. Si niamua. Kwa nikaamua sasa nataka ni kuna wakati bwana natoa shilingi 50 ndio sadaka yangu. Nikakataa sasa sitoi kama sina zaidi, sitoi 50 kwa Mungu. Bora nisitoe. Hata mimi nilikuwa natoa 50. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikwambia wanaotoa shilingi 50 na 500 500 wanapotembea. Taratibu. Haleluya. Haleluya. Taratibu mtakatifu. Na hata na goti anapiga. Mungu anapiga. Sio kama anamheshimu Mungu, anataka ile sadaka iende taratibu ishuke mpaka chini. Sababu akitoa na mimi kasema nataka na ufunuo wa kuleta nani hizi nani za glasi. Haleluya. Kama mimi nakwambia hakuna tabia kutoa sadaka hapa mbele, kwa sababu Mungu amesema mkono wako wa kushoto usijue, wala mkono wako hivi. Kweli nikuulize, mkono unaona? Yaani mkono tukisema una mkono wako wa kushoto, kama ni kweli Mungu anasema mkono, unaona kweli mkono wa kushoto? Pia anaweka taratibu. Mtu anayetoa noti ukimwona tu anatia pata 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 pata, anaweka pale, aondoka zake. Haleluya. Jana tulienda mahali, tulikuwa na baba yangu mmoja ambaye ndio ni baba mlezi, ni mtoaji sana, atakuja hapa siku moja. Sasa zawadi kutoa kwenye zawadi kwa maharusi. Yeye alitoa wekundu wekundu. Nilikuwa nachungulia kwenye, alikuwa na dola dola, lakini nachungulia pale kidogo, nikaangalia pale, akatoka kama wekundu 50 50, 100,000 hivi. Akafika pale na akatembea kwa madaha, kwa madaha. Na mimi niko nyuma yake, na mimi nimeshika wekundu wangu hapo, nitembea taratibu taratibu. Akafika pale anatoa ili bwana harusi aone kwamba anaviweka pale, sivyo?
Akaona sababu sizipo na akaziweka pale vizuri. Na mimi nikatupia kwangu pale, papo zikaunganika pale. Ningekuwa na buku nisingetoa, nikaweka pale. Kwa nini? Kwa sababu anataka watu sasa hatutoi ili watu watuone, si ndivyo? Tupo pamoja jamani? Lakini kama unatoa kitu kizuri, unataka watu wakione. Haleluya. Mimi kuna dada mmoja ambaye alikuwa ni mshirika hapa, alikuwa anafanya World Bank. Sadaka yake wala ambaye mshirika, mimi sadaka sitaki kabisa yani mtu ajue sadaka yangu. Na akitoa chochote hataki kabisa yani mtu ugomvi wangu na yeye ilikuwa nitaje sadaka yake ambayo ametoa. Hataki kabisa.
Amen.
Haleluya. Kuna wengine wakitoa akampa tu mchungaji tai. Mpaka Gongo la Mboto kule. Umeita ya kwangu ile. Wamependeza hivyo. Hamna kitu hapo. Kwa hiyo ukipita hivi sasa hiyo tai mbona inasogea? Angetaka akae pale vizuri gentleman. Anaisumbua tai. Nataka kila mtu ajue, lakini kuna watu bwana wanatoa. Na alikuwa akitoa kama kweli, ndio maana kuna mtu akitoa anaweza akasababisha hata mweka hazina akashtuka akapata pressure bure. Hapana kueleza tu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanasema kuna mtu anakuletea bahasha ina mimba. Umewahi kupata bahasha yenye mimba? Musa anafahamu bahasha yenye mimba? Acha. Kwa hiyo lakini kuna watu wamejizoeza kutoa. Kwa nilitoka kwenye 500 nikaja kwenye buku 2. Kutoka kwenye buku 2 kuja kwenye buku 5. Hapo ndio mshike mshike unapoanzia sasa. Buku 5 kweli. Sasa nikaanza kutoa, nikitoa natoa kanisani kwangu. Lakini nikienda mahali pengine, sasa kweli basi niwape tu buku 2 tu inatosha tu. Naona? Ndio hivyo sasa, najua mambo bwana. Sasa baadaye mwaka ni nani hivyo? Ni kwamba nikaanza kutoka, nikapanda kiwango, nikaenda mpaka naenda kwenye 10,000, ndio hapo yani mapambano. Mapambano ni makali sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yeah, haleluya. Kuna mshirika alikuwepo hapa, yeye alikuwa kila akija, sio fungu la 10. Kila akija sadaka yake ni 30,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza najuaje? Najua. Mimi si mchungaji. Bwana, kwani Yesu akuchungulia? Tuseme ukweli jamaa, Yesu akuchungulia sadaka pale. Alijua yule mama akatoa senti, kachungulia pale. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe jiulize, tangu mwaka umeanza una malengo unajiwekea. Yaani tangu mwaka, toka mwaka miaka mitatu iliyopita, wewe sadaka yako unayotoa kwenye fungu, kwenye chombo ni shilingi ngapi? Hebu piga picha, piga picha. Nenda mwaka mzima, angalia tu, chungulia, chungulia. Umeshafika? Umejiona? Umeshajiona? Inamheshimu Mungu? Inamheshimu Mungu? Mimi hapa tuongee tu kama tunaongea tunamheshimu Mungu. Kwa hiyo unatoa limradi. Bwana Yesu atusaidie sana jamani. Kwa hiyo usitoe ni jamani, sasa kama alivyokusudia. Na kingine, kosa wanalofanya washirika wengi na watoto wa Mungu, anakuja kupangia sadaka wapi? Hapa kanisani. Mwambie mwenzako hilo ni kosa. Yaani ukifika hapa ndo anaanza, na kuna watu ni mabingwa. Kama ni kwenye wale kwenye mfuko ya kuchagua, anajua hii hapa 10,000 tu. Ya 5,000, wewe acha kelele. Huyu baba mambo buku mbili ya acha. Buku ndo anatoa. Ikitokea amechomoa pap mwekundu. Mchungaji, nimetoa wekundu pale, naomba change. Hakuna change ya sadaka. Yaani nishaambia kabisa nani kabisa, usitoe change ya jamani. Ya, kwani kule kwa mganga, kilichoenda kwa mganga hakirudi. Na kilichoenda kwa Mungu afanya nini? Wewe unadai change ya sadaka. Nataka kuambia watu wanadai change ya sadaka. Maana yake kwanza yule mtu alikuwa hajafanya nini? Hajajipanga. Mimi nimekaa Marekani kidogo. Kuna hizi gari kama za kwetu ni mwendo kasi. Wenzetu wameendelea. Utajua mwenyewe.
Unatoa wapi $1 uweke kwenye nini? Kwenye mashine. Una $10 ukiweka imeenda, hamna chenchi wala umuulize nani mtu yoyote. Na hamna na kusemesha. Kwa hiyo utajua unatafutaje hela ya kuweka kwenye nini? Kile kimashine. Sio sisi kama ukitaka conductor, ukiona kwamba mimi bwana sitaki kulipa leo nauli, asubuhi saa 12 kabisa unachukua buku 10 yako, unasubiri kabisa ufike kituoni pale, unaambia conductor hii hapa. Akwambia mama nenda zako tu. Atatoa wapi change? Haiwezekani. Hapa mnatusumbua, lakini kwa wakati mwingine ndio hiyo unayo. Sasa ufanyeje? Basi akwambia nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hivi vitu hivi adimu sana hivi. Kwenye nani adimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jiulize unakula shilingi ngapi? Mimi kuna maeneo, mimi kuna wakati nikwambia napenda kula. Moja ya karama nilionayo ni kula vizuri. Biblia inasema jamani, karama, kula ni karama ya Mungu. Kuna mahali naweza nikaenda Musa, nikaenda pale nikateketeza 100,000 mara moja moja. Sio mbaya. Kuna wakati mke wangu alikuwa nielewi. Na sasa mchungaji, 100,000 tungenunua pale, tungepika pale. Naambia hiyo biashara, kuna siku ya kupika pale, kuna siku ya kwenda zenu mkale vizuri. Sasa na yeye sasa hivi ananipelekaga mahali, haleluya. Anateketeza, hana shida. Wewe nikwambia unaifanya kazi afu uli hela kalagabao watakula wengine ukishakufa. Chani mambo yenu. Elfu kumi yangu msi nani nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatoa hela, unakula laki, unakula simu, tunaweka vocha, watu sasa unaweka nini, nywele anasuka. Kuna nywele kama hizo hapo, hizo suka hizo hapo za mtu mmoja hapo. Haleluya. Ukiuliza hiyo nywele shilingi ngapi? Kama utajali. Shilingi ngapi mama yangu kama utajali? Umepewa tu sawa, lakini hata ukipewa ina thamani. Jamani, kitu cha kupewa haina maana hakina thamani. Ni shilingi ngapi? Hatukuhukumu. Haujui. Lakini kama shilingi 30,000, kuna mpaka nywele, kuna nywele bwana hao ma superstar anasuka nywele ya milioni 1. Hey! Bwana asifiwe sana. Brother, kuna wakati jipendekezaga na mimi nikasema bwana, mimi nataka hizi saluni na mimi nikienda. Kuna saluni za wanaume, ukiingia pale unasikia oh, sijui wanakushawishi fanya hiki na nini, kukata tu nywele unaambiwa babu kukumi, nywele tu. Sasa kuna kipindi nilikuwa niko zangu vizuri na nini, na mimi napenda pale nikae vizuri, kuna kiyoyozi. Sasa hapa katikati mambo yakabanana. Kwa hiyo sasa nikaingia kwenye ofisi moja, lakini pia napolipa hela naangalia, je, inafanana? Usiambie tu 10,000 hapo eti 10,000 yenyewe hata hamna chochote kinachofanya, sikupi hiyo kitu. Sasa nikaingia Kimara eti na wakaambia eti kunyoa nywele 5,000. Kaangalia. Nikamwambia, nikaanza nikauliza, jamani kunyoa nywele shilingi ngapi? Nikaambiwa 5,000. Nikamwambia 5,000 sina. Watu wengine bwana, mtu kama una hela, kwani uende saluni ukasumbue watu? Unafikiri kuna utapendeza kwa 500? Hajajua anaongea na nani. Haleluya. Taratibu nikasema 500 kweli siwezi kutoa 500. Nikatoka zangu. Kwa nini? Kwa sababu najua sasa kuna mahali naenda nikanyoa kwa bukujero kama hivi hapa, nikapendeza. Haleluya. Lakini nikatoa sasa nikatoa 5,000. Kwa hiyo ni maamuzi tu, ni maamuzi tu. Kwa tunatoa 5,000 tutafanya na wadada nyewe sisi wa baba mnatuonea sana kwa sababu wewe kupendeza kwako, mimi kupendeza hapa ni buku mbili tu. Lakini hakuna dada anaweza akapendeza kwa buku mbili. Yupo. Najua kuna nywele za 500 lakini zinazipiga marufuku. Haleluya. Bwana asifiwe jamani. Kupendeza nao ni vizuri. Sasa kama sasa nimeweka hapo. Kwa hiyo anatoa 500 hivyo, anatoa tu ili mradi. Kwa hiyo dhabihu nimeshasema ni sadaka ya hiari, unapanga. Kwa hiyo kuanzia leo anza kujipangia kwa mimi nitakuwa natoa shilingi fulani. Sasa ukishapanga usio kawa mtu ambaye ndio uko kama jiwe la mtoni halibadiliki. Unaweza ukaja ibadani umepanga kutoa shilingi 5,000, Mungu akwambia toa shilingi 10,000. Hapo sasa ndo Roho Mtakatifu, wewe kumkemea Roho Mtakatifu, ndio hapo unamwambia Roho Mtakatifu shindwa, shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa. Utulie. Lakini Mungu anakuambia kwa hiyo uwe flexible. Lakini kama una shilingi 100 ndio unayo, usiwe kama mimi.
Njoo kwa ujasiri na mtu yote asikusumbue, mtolee Mungu na Mungu atakubariki. Pigie makofi. Na hapo kama sijatoka hapo jamani, hatutoi ili tubarikiwe. Kama ulikuwa unatoa ili ubarikiwe, kalagabao. Kubarikiwa ni matokeo ya wewe kutoa. Ubarikiwe usibarikiwe, bado utamtolea Mungu. Kwa hiyo kama asipobarikiwa, ndio kuna watu wanasema sadaka ya mbegu ana kipindi fulani, hasa nimetoa mbegu, nimetoa mbegu lakini haijawahi kuzaa. Halo? Kuna mtu anatoa sasa, mimi sitaki kutoa tena sababu nimetoa, haijawahi fanya nini? Kubarika za Mungu hazipimwi kwa hela. Kwa mfano sisi nyumbani kwetu tunamshukuru Mungu, tuna miaka na miaka, yani kuumwa ni hadithi. Mimi nishapiga mbu marufuku. Nikapatana nikaingia makubaliano na mbu kwamba mbu, sikiliza, najua mbu wewe uko hapa una cha kufanya na nini, kwa hiyo unaishi kwa damu. Sasa nikikunyima damu utakufa. Kwa hiyo tukubaliane, wewe ukining'ata mbu usiniambukize malaria, ukining'ata nipe vitamini C. Kwa hiyo ili kwamba uweze kuning'ata. Kweli mpaka leo hii miaka 19 mbu ananipa vitamini C, mbu anaishia zake. Yaani nilienda mahali nikakutana na mama mmoja pale duka lake alikuwa na karanga, anaweka pale nje, anaandaa lishe, alafu wakaja njiwa. Wakaambia mchungaji, hawa njiwa wanapenda sana karanga. Sasa nikamwambia wewe, kwani hujasoma kwenye Biblia imesemaje kwamba hawapandi wala hawavuni, lakini baba yao aliyeko mbinguni anawalisha. Mungu anawalisha. Waache wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wanaelewa jamani? Wangapi wanaelewa? Hata kama unielewi, nyosha tu mkono hivi, utaelewa baadaye. Haleluya. Kwa hiyo na hapo napomalizia sadaka za dhabihu, kuna watu wengine wakitaka kutoa sadaka kwa Mungu, sio hela sasa. Yaani anataka kutoa makochi, anataka kutoa friji, anataka kutoa gari, anataka kutoa nguo kwa Mungu kupitia mtu anayempa. Angalia sasa vitu anavyoleta. Friji lenyewe halijawaka miaka 3 iliyopita. Gari anajua kabisa halijai kupiga starter. Kwa hiyo yule sio kama anatoa, wakati mwingine anafanya labda hana mahali pa kuweka, sasa anaona bwana akaeke tu kanisani. Makochi ukiangalia anaomba msamaha ndio ameleta kanisani. Mimi natoaga, kuna watu kama ni nguo, kama ni viatu, kaangalie vile viatu, kaangalie zile nguo. Yaani mwenyewe unasema kweli, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nishakwambia watu kama unataka kununulia kiatu, mimi useme kununulia kiatu cha Mchina kile cha 12,000. Kama unataka fanya the best. Sijakwambia ukanunulie sasa, unaona wengine wanasema mchungaji, kwa sababu sinaweza kununua mwenyewe bwana. Bwana Yesu asifiwe.